Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ili maisha yaendelee, taishije bila kujua wazazi au ndugu zangu? Yule mwanamke akasema baadaye sana tutaenda, lakini sio sasa. Basi nilitii hayo masharti, niliishi naye huyu mwanamke. Ikifika usiku, mara unaamka unamkuta hayupo, unamkuta hayupo, unaanza kujiuliza huyu mwanamke ameenda wapi?
Na kabla hujafika hapo unamkuta hayupo, maisha yalianza kuwaje sasa? Tayari umeisha tii agizo, umepata mke, maisha sasa yanakuwaje? Pesa zilianza kuonekana au
Tuliishi naye sasa. Baadaye sasa jambo kubwa ambalo sasa mimi nilishindwa kabisa, nikaona ni mambo ya ajabu haya, siwezi kuendelea nayo.
pesa? Pesa kwanza, pesa kwanza.
Pesa.
Msikilizaji anahitaji kujua, maana lengo lilikuwa ni pesa. Sasa na umepewa kweli mwanamke mwenye pesa, umetii kwanza, umepeleka wale watu watatu, lakini pia umekuja umetii kuishi na mwanamke wa kule, na umemwambia umpeleke nyumbani, amekataa, amekwambia ni baadaye kidogo. Sasa hapa mmekubali, mmeishi naye, sasa mara anapotea ghafla. Lakini je, katika kupotea huku na maisha yanaendelea vipi, pesa zilianza kuonekana?
Pale niliposema kwamba niliamka siku moja tukiwa na siku tatu. Niliamka siku moja akiwa hayupo, lakini baadaye alirudi ghafla ghafla kabisa. Nilipitiwa kama usingizi kidogo, baadaye akarudi. Nilipofumbua macho nilimkuta yupo. Na pesa kwa kweli zilikuwa zinaonekana, sijajua zimetoka wapi, zinaonekana kabisa pesa, anakuonyesha labda 200,000, milioni. Basi anaanza kumuuliza hizi pesa za zimetoka wapi? Anasema nilikuwa nimefuata pesa, nilikuwa nimekufuatia hela. Sasa namuuliza ulikuwa umezifuata wapi? Ni mapema sana kukuambia, nitakwambia tu. Hiyo hivyo.
Na zile pesa zilipokuja, unasema mlikaa mwaka mmoja. Ndani ya huo mwaka mmoja, katika pesa zake alizokuwa anazifuata, msikilizaji anahitaji kujua nini kiliendelea. Mlinunua nini, mlifanya nini, au zilikuwa ni za starehe tu, mnakunywa tu, maisha yanaendelea, lakini hamshughuliki na chochote, maana nyumba mlikuwa hamna, mlikuwa mnaishiria kulipia nyumba, au ilikuwaje? Mtazamaji anahitaji kuelewa na msikilizaji hapa kwamba nini kiliendelea.
Hapa tulipozidi kuishi, yeye sasa akawa ananiambia sasa twende sehemu fulani. Mwambia twende wapi? Twende tu utajua. Kumbe tulikuwa tunaenda kusababisha ajali. Anakwambia tukae hapa, wakubwa wanataka chakula, wakubwa wanataka chakula. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na huyo mwanamke, nilimchukua huko, sikuona maajabu sana, kwa sababu ni mifumo yao hiyo na maisha yao hayo yanayoyaishi kule. Basi tulisababisha ajali nyingi ambazo watu walikuwa wanakufa, na zile damu, wakuu wale wa kule, ikitokea ajali wao walikuwa wanakuja, hatujui wamekujaje, wanakuja wanachukua wanapeleka. Basi maisha hayo tuliendelea. Ikafikia kipindi sasa huyu mwanamke nikiwa na miezi kama 8, akaniambia sasa siku moja Kwamba tunahitaji mzazi wako mmoja au ndugu yako mmoja. Basi nilishangaa sana, nikaona sasa hapa ni mambo gani haya? Mimi nikamwambia hapana, mimi siwezi kutoa ndugu yangu, siwezi. Kwa hilo nilikataa. Baada ya kukataa sasa, huyu mwanamke tukiendelea kuishi naye nikiwa na miezi 8 hiyo, alikasirika sana, akaniambia hebu jifikirie, jifikirie, utanipa jibu. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kujifikiria kitu chochote, na siwezi kukupa jibu lingine zaidi ya hilo.
Muda huo miezi 8 mlikuwa mmenunua kitu chochote au kuna pesa zenu zilikuwa zinaishiria kwenye nini? Yani kupitia, maana pesa ilikuwa naamka nafuata huku mnafanya ajali, maisha yanaendelea, lakini katika zile pesa kuna kitu chochote mlikuwa mmekifanya?
Kweli kabisa tulinunua nyumba moja kubwa. Tulinunua nyumba moja kubwa. Tulikuwa na maisha mazuri tu. Na nilikuwa nikinitabiria kwamba nitakuwa na maisha mazuri zaidi ya haya. Kweli nilikuwa na maisha mazuri. Tulifanikiwa kimaisha. Nilikula ninachotaka, lakini alipotamka kuhusu kutoa ndugu zangu, yani hapo ndipo amani iliisha kabisa. Nikakataa kabisa, nikamwambia siwezi kabisa kutoa ndugu zangu.
Hebu pozi hapo kidogo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa huduma ya Grace of Christ TV. Unaona, kwa Mungu sisi tunasema kwa Mungu ni tambalale, na Mungu akikubariki hakuna masharti isipokuwa kuwa mwaminifu kumtolea zaka na sadaka na shukurani na kwa ajili ya mambo mengine na kusimama imara katika imani. Lakini hapo unaona huyu kwa shetani ameambiwa kwanza ili aweze kupata kitu, amepeleka mayai. Baada ya hapo ameambiwa apeleke watu watatu. Baada ya hapo ameenda ameambiwa atachukua mwanamke wa kule, mwanamke wa kule anapewa mwanamke ambaye ana pesa. Sasa wanaishi, lakini pia wanafanya ajali, watu wanapaa, wanakufa. Yaani kwa shetani anakubali kukupa ndani ya miezi 8. Mtumishi anasema waliishi maisha mazuri, walikula walichokuwa nakitaka, lakini mwisho wa siku unasema akakwambia utoe wazazi wako. Kwa nini usisimame na Mungu kuliko kumkimbilia shetani? Hebu mimi ninakusihi, kabla ya ndugu huyu mchungaji hajazungumza chochote, kwa shetani atakubembeleza, lakini mwisho wake anahitaji kukuangamiza. Ndiyo, tueleze mchungaji, nini kilitokea baada ya kuwa umekataa kuhusu kutoa wazazi wako?
Kwa kweli nilipokataa, yule mwanamke alikasirika sana. Kasirika sana. Kafika mahali akawa anapotea hata siku 3 simuoni. Tulikuwa tumefungua biashara ya duka kubwa. Basi mimi nilikuwa humo dukani, lakini mkiwa mmelala unashangaa amepotea hata siku 3. Basi mimi nakuwa humo dukani, sikuwa na ujanja wowote wa kuweza kufanya nini, kwa sababu sikuwa na jibu lolote. Iliendelea hivyo. Amaliza siku 3, basi mara anaonekana usiku, unaenda kulala peke yako, unaamka unamkuta yupo. Unashtuka kwa kweli, unashtuka, unamuuliza ulikuwa wapi? Nakwambia ni mapema, nitakwambia. Akwambii. Basi tumeishi hivyo Kimazingira ya ajabu sana, ajabu sana, nikiwa sina namna ya kufanya, kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa ni kutafuta pesa, ni kutafuta pesa, nipate pesa, na kweli pesa nilizipata, lakini sasa nimefika mahala sasa nimepewa masharti magumu ambayo sasa wazazi wangu niliwapenda sana, wazazi wangu niliwapenda sana, sikutaka kabisa jambo hilo lifanyike. Basi nilikaa nione kitakachoendelea ni nini, maana sikupenda hilo jambo. Basi ilipofika miezi tisa, akaniambia sasa, kama mimi jambo langu lilikuwa ni kusimamia hapo kwamba siwezi kukubali. Alikuwa akinisihi mara kwa mara, lakini sikuweza kukubali. Ilipomaliza miezi 9 nikaona mambo yanaendelea kuwa magumu, duka linaendelea kuisha, likawa linaisha, sijui linaishaje. Mara nikakuta ajali ya moto nyumbani. Moto umewaka, chumba kimoja kimeungua cha jikoni. Sasa naanza kushangaa kitu gani hiki? Mfanyakazi ukimuuliza anakwambia umewaka moto, yeye hakujua ni umewakaje. Kwa kweli mambo hayo yalikuwa ni mengi, yalizidi kutokea mambo mazito. Kwa hiyo nilibuni njia moja, nikasema kwa nini hizi pesa zina masharti makubwa namna hii? Kwa nini haya maisha ya nimeyachagua? Niliona heri bora ningelikuwa hivyo hivyo nilivyokuwa maskini kuliko kukaa na hizi pesa zenye masharti mengi. Niliyoyafanya ni mambo makubwa. Nimetumika kule kwa kweli, nimeua watu, lakini maisha bado yanakuwa ni magumu. Naambiwa nitoe wazazi wangu. Kwa kweli sikupenda na wala sikufurahi, lakini hata yule mama naye alichukizwa sana na jambo hilo la kukataa. Ni hivyo.
Ndiyo, ilikuwaje sasa mpaka ukampokea Kristo? Tunakuona leo unatumikia Mungu, na sasa pale baada ya kuwa mama yule amekasirika, nini mlikifanya alafu ndio ukaja ukawa Mkristo sasa huko?
Mimi nilitafuta njia ya nilipewa wazo, nilijiuliza nifanye nini, kwa sababu kama kule kweli nimetumika, lakini sikupata raha wala sikupata mafanikio ya furaha. Mali nilizipata, lakini hazikunipa furaha ambayo mimi nilikuwa nikiitafuta. Siku moja nilikuwa natembea na tembea tembea, niliona watu kama watumishi wa Mungu. Hao watu walikuwa wakienda wanashuhudia, walikuwa wakienda wanashuhudia. Nilivutiwa sana, nilisogea, walikuwa na Biblia zao, nilisogea nikawa napita pale. Nikasikia kuna mama mmoja wakimwambia kwamba mpokee Yesu, mpokee Yesu, wakiimba pale, wakinena neno pale. Niliwatamani sana kwa kweli hao watu, niliwatamani sana kabisa kabisa. Katika kuwatamani basi sikuwa na uwezo wowote wa kusema niwasemesha au nifanyeje, basi niliachana nao. Mimi nikaenda. Katika hayo maisha niliendelea hivyo. Siku nyingine tena hawa watu tena ni wale wale ambao nilionana naye siku ile wakishuhudia nyumba kwa nyumba. Basi siku hiyo nikasema hawa watu ngoja niongee nao.
Nikaongea nao, wakasema, wakaniuliza jina, nikawaambia mimi nilitamani sana waniombee. Moyo wangu ulikuwa unaniambia wakuombee hawa watu, usiwaache hawa watu kabisa.
Ndiyo, hawa watu msikilizaji hapa ametega sikio na mtazamaji anahitaji kujua sasa mliachanaje na yule mama, na tayari hapa kuna moyo umeanza kukusukuma kwa ajili ya kumpokea Kristo. Imefika siku ya kwanza umewasikiliza, siku ya pili tena unakwenda kuwasikiliza na unavutwa au unasukumwa kwa ajili ya kutaka wakuombee, na tunahitaji uongeze sauti ili akusikilize vizuri. Uliachanaje sasa na huyu mama? Maana umesema mlipata pesa ndani ya mwaka mmoja. Sasa huu ni mwezi wa 9 hapa, mlinunua nyumba, mkao unaambiwa mara mfanyakazi anakuambia leo jikoni pameungua, mara pamekuwa hivi, mara pameenda hivi. Sasa mliachanaje na mpaka hatimaye ilikuwaje ukaingia kwenye Kristo? Hapa ndipo sasa msikilizaji na mtazamaji anahitaji kujua sasa kwamba hapa kuna nini kilitokea mpaka leo mtumishi anahubiri. Hebu tueleze mliachanaje na ilikuwa kuwaje mpaka leo hauna huyo mke na sasa we ni Mkristo na unamtumikia Mungu au ni mchungaji au unafanya nini? Hebu wanahitaji kujua hapa mliachanaje.
Kwa kweli hapo niliwaeleza, nikawaambia jamani, mimi nahitaji mniombee, na moyo ulikuwa ukinisukuma kabisa kabisa waniombee hawa watu kabisa kabisa. Basi wao walikubali, wakaniuliza, nikawaelekeza nakaa sehemu fulani. Wakaniuliza tunaweza tukaenda kwako, nikawaambia, nikakataa kwa kweli, nikasema hapana, nilikuwa naomba mniombee hapa. Basi waliniombea hao watu. Wakaniambia piga magoti. Nilipopiga magoti wakaanza kuniombea. Kwa kweli nilijikuta nilipigwa giza ambalo hilo giza sijapata kuliona. Baadaye nikaona kama nuru inapita, nikaona kama mtu mwenye mavazi meupe amepita pale, nikaona kama moto, yani naungua moto. Nikawa nalia hapo, naungua moto, naungua moto, sikujua kinachoendelea. Baadaye muda kama nusu saa nikazinduka sasa. Nilipozinduka nikawakuta wapo wamesimama hapo, wakaanza kunihoji, unajisikiaje? Nikamwambia kwa kweli nimeona giza, baadaye nikaona mtu aliyevaa mavazi meupe, baadaye nikaona moto na nichoma, baadaye ndio nimepata ufahamu sasa. Basi waliponiombea hao watu, kwa kweli nijisikia amani sana. Kwanza nilijisikia kuwa mwepesi, nilijisikia vizuri sana kabisa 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 kabisa. Basi hao watu waliniachia namba zao mawasiliano, wakasema basi kwa sababu umekataa kwenda kwako, basi utakapotuhitaji tutatupigia kwa namba hiyo. Wakaniachia. Basi mimi nikatoka pale nikaenda kwangu. Usiku yule mama akaja, maana huyo mwanamke alikuwa ni mwanamke wa kipepo. Nilipewa masharti kule, ni mwanamke wa kipepo. Alikuja akiwa amekasirika sana, akisema unataka kuniua, unataka kuniua. Basi kwa kweli nilikasirika sana. Baadaye sasa huyu mwanamke kaniambia umeenda kuombewa, umeenda kumsaliti mkuu, umeenda kumsaliti mkuu, ninakuua hapa hapa, ninakuua hapa hapa. Basi yule mwanamke alibadilika, akawa mtu tofauti kabisa. Basi alipokuja Akatoa makucha, sikujua makucha hayo yalitoka wapi kabisa, nataka kuniua kabisa, nataka kuniua. Lakini nikasikia sauti inasema, sema kwa jina la Yesu. Hiyo sauti niliisikia, lakini ilikuwa mbali sana, ilikuwa mbali sana. Nikasema tena, sema kwa jina la Yesu. Basi nikasema kwa jina la Yesu, nikasema kwa jina la Yesu. Niliposema kwa jina la Yesu, huyu mwanamke akabadilika kabisa, akawa kiumbe ambacho ni cha ajabu sana. Nikazidi kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi huyo mwanamke akapotea. Alipotea kwa kweli, nisikujua amepotelea wapi. Alipopotea yule mwanamke, basi mimi ni usiku huo sikulala. Sikulala, hata nilipolala ndoto zilikuwa ni mbaya sana, lakini moyo wangu unaniambia kwamba umeshinda, umeshinda, umeshinda. Nasikia roho inasema umeshinda, endelea kuomba, umeshinda. Sasa sijajua kwa sababu mimi simjui Mungu, wakati huo nilikuwa mpagani. Sijui kabisa mambo ya Mungu wala siamini kama Mungu yupo, lakini nilishangaa tu kukutwa na hiyo hali kwa kweli kabisa,
Kwa hiyo yule mwanamke akawa amepotea kwa staili hiyo mpaka wa leo.
mpaka wa leo kabisa.
Na yale maduka mliokuwa mmefungua na ile nyumba mliokuwa mmenunua iliyokuwa mara ilipuke moto, ilikuwaje? Msikilizaji anahitaji kujua na mtazamaji kwamba nini kilitokea baada ya hapo. Vyote viliungua na baada ya hapo kama vilipotea na ilikuwaje sasa?
Asubuhi sasa nikiwa najiandaa kwenda kule dukani, nilishangaa sana kwa sababu nilichokikuta kule ni kitu cha ajabu sana. Nilipokaribia katika maeneo ya hilo duka, basi niliona moshi mkubwa sana na watu wamejaa. Sikujua ni kitu gani kinaendelea pale, lakini nilipokaribia pale niliona kabisa ni duka langu ambalo nafanyia biashara hapo. Watu wakishangaa pale, watu wakishangaa sana kwamba hili duka limewaka moto. Nilifika pale nikashangaa tu. Nilijua kwa sababu mali tuliyokuwa tumeipata ni ya yule mwanamke na ni mali ya kipepo. Basi nilijua kabisa kwamba hii mali naona nilipofanya yale maombi ni kuniombea wale watu, basi nadhani ni kitu hicho kimesababisha kabisa. Nilipomkemea yule mama kapotea, basi moyo wangu uniambia basi hizo ni mali ambazo ni ya giza. Kwa kweli duka lile liliwaka moto na sikushangaa kwa sababu mali hiyo ilikuwa ni mali ya gamboshi kizungu.
Amen. Na kwa hiyo vitu vyote viliungua, vikao vimeisha, kila kitu kikao kimeisha.
Mimi nilipotoka pale wala sikuchukua hatua yoyote. Nilitoka pale nikaondoka kabisa. Niliondoka katika yale mazingira. Niliwapigia wale watu, nikawapigia kwa namba zao.
Watu, msikilizaji anahitaji kujua uliwapigia watu gani mahali hapa anapokutazama.
Hawa watu wale walioniombea mara ya kwanza, wale wachungaji wale, nikawapigia simu, niambia, wakaniuliza uko wapi?
Wana wa Kristo, wachungaji.
Mimi niko sehemu ambayo mlikuwa mmeniombea. Basi alikuja mmoja, akaja akanichukua. Nilimweleza mimi nahitaji niende kule mnakoishi au kwa mchungaji huko mliko, maana wale walikuwa ni watu wa injilisti. Wakasema karibu sana. Basi nikaenda. Nilipoenda nilifika kule kwa yule mchungaji wao, akanikaribisha. Aliponikaribisha nilimweleza, akasema pole sana.
Akanipa mambo mengi ya mambo ya Mungu, akaniendelea kuniombea. Aliniombea siku hiyo, kwa kweli nilidondoka. Nilipoteza ufahamu, nilikuta ufahamu kwa muda mrefu kama dakika 20. Ndipo nikazinduka sasa. Niendelea kukaa hapo na kulelewa hapo kwa huyo mchungaji. Sikuwa na sehemu ya kwenda kwa kweli, na kule sikutamani kurudi tena, nilitoka kabisa. Niliishi hapo kwa huyo mtumishi.
Amen. Baada ya kuwa umeishi hapo, nini kiliendelea mpaka leo hii tunakuona wewe ni mtumishi unatumika?
Baada ya kukaa pale kwa yule mchungaji, basi niendelea kusali pale. Basi nilikomaa kiimani. Kwa kweli nilimjua huyu Mungu kwamba ni Mungu mwenye kuokoa, Mungu wa thamani kabisa. Nilifunguliwa nikawa huru kabisa. Basi niliendelea pale kutumika, nilitumika pale, nilitumika sana pale. Baadaye nikateuliwa kuwa mwinjilisti. Huduma ile ambayo nilikutana na wale watu kule wanaenda wanahubiri, basi hiyo kazi ndio nilianza nayo. Kawa naenda nahubiri, naenda tunahubiri nyumba kwa nyumba, nahubiri nyumba kwa nyumba. Basi kwa kweli Mungu alinijalia sana, akanipa maarifa ya kumtumikia yeye. Nilipenda sana kumtumikia Bwana, niliona ni wa thamani sana katika maisha yangu.
Ndiyo. Kwa hiyo ukaachana na ile, msikilizaji anahitaji kujua, kwa hiyo ukawa umeachana na yale mahitaji ya kutaka upate pesa ili uwe tajiri milionea, ukabaki kuihubiri Injili baada ya kuwa umekataa kumtoa babako kuwa sadaka kule ili utajiri uendelee kutokea. Na mpaka sasa umeoa au hujaoa? Maana tunaona unatumika.
Mpaka sasa nimeoa.
Umeoa.
Nimeoa kwa kweli.
Ndiyo. Sasa unawaambia watu nini juu ya habari ya kumtumikia Yesu na ulivyokuwa kuna mtu pengine yuko hapa msikilizaji na ni mtazamaji anakusikiliza, amesikiliza ushuhuda wako huu, na pengine kuna kijana au baba au mwanamke anatamani, anaona maisha yamekuwa magumu, anatamani pengine apitie maisha kama hayo uliyopitia, apate pesa. Unamwambia nini wewe uliyekuweko huko?
Napenda kuwashauri watu dunia hii usipoangalia unaweza ukaenda sehemu ambayo Mungu hataki uende, kwa sababu mambo niliyoyapitia mimi ni mambo makubwa, lakini sikupata thamani yoyote, japokuwa nilipata mali kwa muda mfupi, lakini sikupata furaha na zile mali. Baadaye nikaachana nazo. Kwa ushauri kwa watu ambao sana sana wanatafuta mali kwa nguvu au wanatafuta mali sana wakashindwa kumjua huyu Yesu, kumfikiria huyu Yesu, na washauri wamtumikie Mungu. Mungu ni Mungu mwenye uweza. Fedha na dhahabu ni mali yake. Yeye ukimwamini anakupa pesa ambazo sio za majuto, ni hela ambazo Mungu atakupa ni za amani kabisa. Unapata hela kwa amani. Yeye ndiye anakujua, maana alipokuumba akakuleta hapa duniani, hakukuumba akulete halafu akuache. Alikuumba akulete na akiwa na makusudi kabisa kwamba yeye anajua atakulisha kwa namna gani, yeye anajua atakuvisha kwa namna gani, yeye anajua atakuongoza kwa namna gani. Kwa hiyo haipaswi kujihangaishia mtu. Kwa ushauri na washauri watu tumwamini huyu Yesu, maana Yesu ndiyo Kimbilio letu.
Amen. Sawa, hapa umetuambia unatumika, umesema ni wapi hapa?
Mbulu.
Mbulu. Umesema una washiriki wangapi ambao sasa hivi na mnatumika nao?
Hapa ni sasa hivi nina washiriki kama 8.
Ndiyo, na mmejenga au mna uwanja au mna nini? Pengine kuna mtu anaguswa, amesikiliza ushuhuda huu, angelipenda labda kugusa, wasaidie. Una hivi vitu, mna uwanja, mna nyumba, au wewe mwenyewe pia una nyumba? Hebu tusaidie kuelewa, mtazamaji na msikilizaji anahitaji kujua sasa hatima yako baada ya kuwa umempokea Yesu Kristo, umeachana habari ya pesa, unamtumikia Yesu, unahubiri Injili na uko katika eneo hili la Mbulu. Anataka kujua sasa huyu mtumishi sasa hivi ana washirika wanane, wamepata uwanja au wamepata nani, wamejenga kanisa wanalo. Wanahitaji kujua. Ndiyo.
Kwa sasa kwa kweli hatuna uwanja. Tumeazima tu kwa mtu, tunalipia kwa kweli, tunalipia. Tuna uwanja kabisa. Tunahitaji uwanja. Tunahitaji vyombo, hatuna vyombo. Mimi maisha yangu mimi mwenyewe sina nyumba, nimepanga tu. Kwa kweli watu ambao ninao, ambao hao watu wamefika 8, kwa kweli wanamtumikia Mungu, lakini tunakwama kwa sababu tunajikuta tunakosa hela ya kulipia hapa tunapoabudia, maana ni eneo la mtu, basi inabidi tunachanga changa hivyo. Kwa kuwa watu vipato inakuwa ni kazi, basi inakuwa ni changamoto kwa kweli.
Ndiyo, kwa umesema huna nyumba, huna eneo la uwanja wa kuabudia. Je, mtu kama amekusikiliza na anahitaji kukusaidia, ungelipenda kusaidia kwanza kitu gani?
Cha kwanza kabisa tukipata eneo la kanisa, tupate eneo la kanisa kabisa kabisa, maana huo ndio mtihani mkubwa. Tukipata eneo la kanisa nitashukuru sana, kwa sababu tunahangaika sana katika kulipia maeneo yale haya. Kwa kweli cha kwanza ni eneo la kanisa.
Ameni. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, umemsikia mtumishi wa Mungu ametaja maneno mengi hapo, sina haja ya kuyarudia, lakini kama umeguswa na ushuhuda wake huu na unaitwa kuifanya kazi ya Mungu ili iende mbele, basi tunaweza tukaguswa kumchangia, kuwezesha ili tuweze kupata eneo la kuifanya kazi ya Mungu ili iende mbele. Mpaka unaona mtumishi alivyopitia mambo ni mengi, lakini bado yuko na Mungu, anasimama naye kumtangaza Yesu Kristo. Ndiyo mtumishi wa Mungu. Je, kama mtu ameguswa kukusaidia, anaweza akakupataje ili atume mchango wake au sadaka yake ya kuweza?
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.